Halmashauri baada ya kurudisha fomu, mimi kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya chama nilimwambia mkurugenzi kwamba ni vizuri ili uchaguzi uende vizuri, uende salama, ni vyema wewe kama msimamizi wa uchaguzi kabla ya kuanza kampeni uite kikao baina ya polisi, wewe msimamizi na vyama vinavyoshiriki uchaguzi, ili kupitia sheria, kupitia kanuni tuweze kukumbushana, tuchore mistari ili twende kwenye uchaguzi kwa haki na tusiende kuleteana shida kule, kwa sababu kuna shida nyingi sana zinatokea. Akaniambia, nashukuru umenikumbusha jukumu langu, hilo ni jukumu langu nalijua, nitaita hicho kikao. Hakijaitwa mpaka tunavyozungumza saa hizi, hakijaitwa. Lakini lengo letu sisi ilikuwa lazima tukae. Sisi tunaenda kwenye uchaguzi, vyama vinavyoshiriki, mkurugenzi anasimamia na polisi wana jukumu la kusimamia usalama, ili tukae tuzungumze, jamani, sheria zinasema hivi, nini hakitakiwi kufanywa, nini kinatakiwa kufanywa, ili tukumbushane, twende salama. Lengo letu sisi siku zote ili tuweze kwenda salama. Lakini alikubali kwamba ataita, hakuita. Sasa ni nini kinatokea sasa hivi? Juzi mkurugenzi aliita kikao cha kamati ya maadili ya halmashauri. No, aliita kikao cha kupitia vituo. Ni kamati ya kampeni ambayo huwa ina kazi ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusu kampeni. Aliita kikao cha kupitia vituo, maana kuna vituo anataka kuvihamisha. Wakati wako kwenye kikao cha kupitia vituo, OCD wa Magomeni akawaambia wajumbe kwamba kuna vyama vina vikosi vya ulinzi, kuna vyama vinapitiliza muda, kuna vyama vinaandamana. Sasa watu wakamuuliza, hivi tuko kwenye maadili, tuko kwenye vituo? Mkurugenzi akajibu kwamba tulitaka mjue mambo ambayo yako kwenye maadili ambayo yameshaletwa tayari. Manake OCD na mkurugenzi wanawasiliana mambo ambayo yako kwenye maadili. Manake mambo ya maadili yanapelekwa kwa mkurugenzi, yapelekwe kwa OCD. Sasa kama OCD anaweza kaongea mambo halafu mkurugenzi akaunga mkono kwamba aliongea ili wajue mambo yaliyoletwa kwenye maadili, manake mambo ya maadili yakipelekwa, aidha anapelekewa OCD naye anayasoma ili yaongee kwenye vikao. Sasa watu wakasema okay, basi alete kwenye maadili, tutakutana nayo. Waliporudi siku ile ile, yani hiyo juzi jioni, mkurugenzi akawaita wajumbe wa kamati za maadili za vyama mbalimbali. Sisi hapa akapigiwa katibu wa kanda, ndo mjumbe wa kamati ya maadili Bwana Mabina, kwamba kesho kutakuwa na kikao cha kamati ya maadili, yani jana. Kesho ya juzi maana jana, kwamba kutakuwa na kikao cha kamati ya maadili. Mabina akawauliza, siku hizo ofisi yenu ina operate kwa simu? Kwa sababu tulitegemea kama tunaalikwa tuletewe barua. Nataka kuonyesha namna ambavyo wanakwenda. Wakasema inawezekana vyama vingine havipo ofisini. Okay, sawa, lakini kama vyama kutokuwepo ofisini, taasisi hata kama iko ofisini unapeleka barua. Huwezi ukaacha kupeleka barua kwa sababu vyama havipo ofisini. Kwa hiyo tukaacha. Jana asubuhi wakalete barua. Maana baada ya jibu la Mabina wakalete barua jana asubuhi. Barua ya mwaliko ambayo haina ajenda wala haielezi ni kitu gani kinaenda kujadiliwa wala kama kuna malalamiko. Ni kikao cha kamati ya maadili saa 8 mchana. Saa 8 mchana wakaenda wajumbe. Wamefika kwenye kikao, mkurugenzi akasema kuna mambo matatu, ajenda ziko tatu. Ya kwanza kufungua kikao, ya pili kuna mambo ya maadili, ya tatu kufunga kikao. Akasema kikao nimeshakifungua tayari. Sasa jambo la pili kuna swala la maadili. Sasa watu wakamuuliza, swala la maadili kwa utaratibu wa kanuni za maadili inatakiwa Kuwe kuna mtu amelalamikiwa. Akilalamikiwa anatakiwa mlalamikiwa apelekewe malalamiko, ajibu. Akijibu, akirudisha, wewe mwenyekiti wa kamati ya maadili ukiona kwamba kuna jambo la kimaadili la kuongea, ndo unaita kikao cha maadili. Sasa okay, kuna jambo la kimaadili, mlalamikaji nani? Kalalamikiwa nani? Akasema basi naona utaratibu umekosewa. Sasa kama mkurugenzi anasimamia uchaguzi hajui utaratibu kiasi hicho, ni hatari. Ni hatari. Akasema nadhani utaratibu umekosewa, basi ngoja kwanza tutafuata utaratibu alafu tutawaita. Kwa kikao cha jana akakiahirisha namna hiyo. Ameita watu. Mtu mwenye nia mbaya hafuati utaratibu, kwa sababu anajua akifuata utaratibu nia yake mbaya haitatimia. Hafuati utaratibu. Akasema basi tutawaita. Wamerudi jana saa 8 mchana, maana ita saa 8 mchana, wamerudi kama saa 9. Saa 10 wamelete barua za malalamiko sasa. Manake hawakuwa wameleta, walitaka malalamiko wakayasemee pale. Kwa wakalete barua za malalamiko. Sasa nimeona nieleze haya mazingira uone kwamba hawa watu wana nia mbaya. Sasa barua zenyewe zikoje? Kuna barua mbili za malalamiko dhidi ya Chadema ya maadili. Ziko barua mbili. Sasa barua ya kwanza ni kichekesho zaidi. Waheshimiwa waandishi wa habari, maadili wanayetakiwa kushtakiana au kutuhumiana kimaadili ni washiriki wa uchaguzi. Manake ni vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi ndivyo ambavyo vinafanya nini? Kutuhumiana kimaadili, kwamba huyu ametukosea hivi, huyu amefanya hivi. Wagombea, vyama vya siasa vinaweza kutuhumiana. Haiwezekani polisi ikatuhumu chama cha siasa kwa maadili, na polisi huwezi ukaituhumu kwa maadili. Polisi kwenye uchaguzi anatakiwa kuprosecute jinai ambazo zinatokea. Haiwezi kuwa maadili. Polisi anashughulika na jinai, maana yeye analinda usalama, analinda sheria. Sasa hiyo barua, lalamiko la kwanza hili hapa ni la ajabu kidogo. Anasema mkurugenzi, anasema, anaiambia Chadema sasa, napenda kufahamisha kwamba nimepokea taarifa. Amepokea taarifa kwa mtu asiyejulikana kwamba chama chako kinavunja kanuni za maadili kama ifuatavyo. Anaeleza, anasema tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2018 mlifanya kampeni nyumba kwa nyumba na maandamano Kigogo kuanzia Mbuyuni mpaka Londa Bar. Na baadaye anasema, kaunti ya pili anasema, na aidha maandamano yalifanyika nje ya muda uliopangwa. Manake kwa barua hii anataka kusema huyo mtu asiyejulikana, maana hajasema, anasema amepata taarifa. Kwa aidha mlalamikaji ni mkurugenzi mwenyewe baada ya kupata taarifa, au mlalamikaji ni huyo mtu aliyempa taarifa ambaye hajulikani, hajatuambia ni nani. Sheria inataka kuwe na mlalamikaji. Kama hii barua ya pili ambayo baadaye nitawaeleza, hii barua ya pili mlalamikaji ni chama cha wananchi CUF. Lakini hii ya kwanza haina mlalamikaji. Anasema amepata taarifa, hajatuambia ni kwa nani kwamba tumefanya hivyo. Kwa katika barua hii huyo mlalamikaji asiyejulikana anataka kusema kwamba anaituhumu Chadema kwa mambo mawili. Kwanza, kufanya mikutano ya nyumba kwa nyumba Kigogo siku hiyo. Lakini pili, kufanya maandamano nje ya muda uliokuwa umepangwa. Sijui muda gani ulikuwa umepangwa, hatujajua muda wa maandamano ya Kigogo ulikuwa umepangwa saa ngapi. Lakini na anasema siku hiyo tulitakiwa tuwe tuko Ndugumbi, kitu ambacho ni cha ajabu. Kwa sababu gani? Siku hiyo tarehe 28, ratiba hii hapa, ratiba ya kampeni ya vyama vyote, tarehe 28 mwezi wa kwanza 2018, Chadema tulikuwa na mkutano Kigogo. Kata ya Kigogo yote ilikuwa ni ya kwetu. Sasa ukiwa na mikutano kwenye kata hiyo siku hiyo, unaweza ukafanya mikutano ya nyumba kwa nyumba, unaweza ukafanya mobile campaign, unaweza ukafanya mkutano wa hadhara, unaweza ukafanya chochote ambacho unadhani kinaweza kukuletea kura.
Siku hiyo kwa mujibu wa ratiba tulikuwa Kigogo, lakini yeye anadanganya, anasema siku hiyo tulikuwa tuwe tuko Ndugumbi. Ratiba hii hapa mtaiona. Anasema tulikuwa tuwe tuko Ndugumbi. Kwa mtu anayesema uongo wa namna hii bila kumwambia mtu aliyeleta hayo malalamiko, huyu mtu hana nia njema. Na ndio maana tumeona tuwaambie kwamba huyu mtu hana nia njema. Sasa hii nia ambayo sio njema ndio italeta shida kwenye uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi unaweza kuingia shida kwa sababu huyu mtu hana nia njema. Kwanza ameanza kuita vikao nje na utaratibu, kinyume na utaratibu, ameita kikao. Lakini pili, ana malalamiko ya watu ambao hawajulikani. Lakini tatu, anatutuhumu kwa kosa ambalo si kweli, kwa sababu sisi tarehe 28 tulikuwa na mikutano Kigogo. Anasema tutakuwa tuna mkutano Ndugumbi. Sasa hauo uongo wa namna hiyo hauna nia njema, kwa sababu mkurugenzi asingeshindwa kusoma ratiba ambayo anayo, ajue kwamba Chadema atakuwa wewe Kigogo siku hiyo, analalamika kwamba tutakuwa tuko Ndugumbi. Bora angesema ni chama fulani wamelalamika, tungesema labda ameshindwa kusoma, yeye ameamua kuleta malalamiko kama yalivyo. Lakini hata mkurugenzi huwezi kupeleka malalamiko ambayo yana majibu unayaona. Lakini sasa yeye anasema amepata taarifa kwa watu ambao hawajulikani, analeta malalamiko ambayo yanaonekana ni ya kwake, ambayo ni ya uongo. Sasa hiyo tulitaka ijulikane namna hiyo, na nyie mnaweza kusoma mkaona ilivyo. Sasa lalamiko la pili ambalo nalo ni la ajabu sana. Sasa sisi tunashangaa, si Chadema inatumiwa kwa hoja ipi hapa? Anasema mkurugenzi, anasema napenda kufahamisha kwamba nimepokea malalamiko dhidi ya chama chako kutoka kwa chama cha wananchi CUF, na malalamiko yako kama ifuatavyo. Moja, tutawapa kopi zezi barua. Moja, anasema Chadema mnatumia salamu za chama cha wananchi CUF kwenye mikutano yenu. Kwamba sisi tunatumia salamu za chama cha wananchi CUF kwenye mikutano yetu. Hebu mimi niwaulize, hivi salamu za chama maana yake nini? Salamu za chama ni promotion ya chama. Una promote chama. Una promote chama. Mtu akiwa kwenye mkutano wa chama chochote akipiga peoples, manake ana promote Chadema. Maana kila mtu anajua kwamba hiyo ni salamu ya Chadema. Maana anaipromote Chadema. Ukiwa na mkutano ukitumia salamu ya chama kingine, manake utakuwa una promote hicho chama. Na mimi niwape mfano. Mwaka 2015 mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli alikuwa anatumia salamu za Chadema, People's Movement for Change, akatumia slogan za Chadema. Na sisi wakati ule tulidhani tulalamike tume. Tulipolalamika tulipewa jibu kwamba anapotumia anawafanyia promotion ya Chadema. Ni promotion ya Chadema. Kwa sababu kila mtu anajua people ni salamu ya Chadema. Kwa akisalimia make na promote Chadema. Nikiwa kwenye mkutano wa Chadema nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi, maana yake na promote CCM. Maana na promote CCM. Sasa lalamiko la kwanza wanasema Chadema inatumia salamu za chama cha wananchi CUF kwenye mikutano yao. Kitu ambacho mimi sidhani kama tunatumia hizo salamu, na kama hata kama tungezitumia tungekuwa tuna promote CUF. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kufanya promotion ya chama cha wananchi CUF kwa vyote vile. Kwa hiyo lakini ya pili anasema tunaweka viongozi wa CUF wanakuja kwenye mikutano yetu, halafu wanakaa kwenye jukwaa kuu, yani wakaa kwenye meza kuu. Sasa hivi mtu wa CUF akija kwenye mkutano wa Chadema ni kosa la Chadema? Yaani sasa mtu wa CUF kaja kwenye mkutano au Chadema kaenda kwenye mkutano wa CCM, ni kosa la CCM? Mimi nikiamua kwenda kusikiliza mkutano wa CCM, hivi kwa nini tunaleta mikutano ya hadhara? Na hata kwenye maelekezo ya maadili imeelekezwa kwamba vyama visizuie wanachama wa chama kingine Kwenda kwenye mkutano wao, kwa sababu kampeni ni kuhusu watu ambao sio wanachama wa chama chako, ili wakuunge mkono. Maanake kura za wanachama wako ni za kwako. Tunaenda kwenye kampeni kwa ajili ya watu wengine, na hatuwezi, na ndio maana mikutano ya kampeni tunaitangaza kwa vipaza sauti ili kila mwananchi asikie na aje asikilize. Ndio maana yake. Sasa akija mtu unamfukuza, na usipomfukuza basi unaadhibiwa wewe kwamba sasa sisi hatuna loko kwenye mikutano yetu kwamba ni chama gani kimekuja, chama gani hakijaja. Hatuwezi kufanya loko hiyo. Sisi tunaalika wananchi, wakija tunaongea nao bila kujali vyama vyao. Hii naambia kwamba kuna viongozi wanakuja, alafu tunaweka meza kuu. Sasa akija mtu akikaa meza kuu unamfukuza. Lakini ni vitu ambavyo vya ajabu. Lakini kingine anasema sisi kwamba viongozi au wanachama wa CUF wanapita nyumba kwa nyumba, wanaomba wakiwa wamevaa sare za CUF, wanaomba kula za Chadema. Hilo ni lalamiko. Sasa ni sawa na lile la kwanza. Hivi kama kuna mwanakafu anapita hajafungwa mnyororo na Chadema, ingekuwa tunawafunga kamba, tunawaburuza, na ingekuwa wale wanayefanya kampeni ya Chadema wanalalamika kwamba Chadema wanatulazimisha au wametuteka kwamba tufanye kampeni yao, ingekuwa ni kosa. Sasa kama ni wao kwa uhuru kabisa, wakiwa huru wanapita wanaomba kura za mgombea wa Chadema kwa sababu wanamuunga mkono, iko dhambi gani? Iko dhambi gani? Na je, dhambi hiyo ni ya Chadema? Hivi kwa mfano leo angetokea mtu wa Chadema anapita nyumba kwa nyumba anaomba kura za mgombea wa CUF, unaihukumu CUF? Au akatokea mtu wa Chadema akapita nyumba kwa nyumba anaomba kura za mgombea wa CCM kwa sababu yeye anamuunga mkono, unaihukumu CCM kwamba kwa nini huyu mtu anapita anaomba kura za CCM? Kama kuna mtu ana mwanachama wake anadhani atakiwi kumuunga mgombea wa Chadema, anaweza akaongea na wanachama wake, lakini haiwezekani Chadema ikashtakiwa kwamba hawa watu, kwa sababu mambo yote yaliyoshtakiwa hapa hayaihusu Chadema, hayaihusu Chadema. Sababu Chadema haijatajwa kama imelazimishwa mtu kwamba tunaweka bendera za CUF kwenye mikutano ya Chadema. Hatujawahi kuweka bendera ya CUF kwenye mikutano ya Chadema, hatujawahi, wala kwenye magari yetu mnayaona, wala mikutano yetu. Kuna wengine wamehudhuria, mmepiga na picha, tuone ni gari gani la Chadema au mkutano gani wa Chadema ukaweka bendera za CUF. Kwa hiyo mashtaka yote haya ni ya kutengenezwa, ni ya uongo na yaihusu Chadema, na wala Chadema haina la kufanya, kuanzia lile la kwanza la kwamba sisi tulitakiwa tuwe tuko Ndugumbi tukaenda kufanya mikutano Kigogo ni uongo, kwa sababu ratiba iko hapa inaonyesha kwamba sisi tulikuwa tuwe tuko Kigogo na ndiko tulikofanya hizo kampeni za nyumba kwa nyumba. Tulifanya Kigogo, hatukufanya Ndugumbi kwa sababu sisi tulikuwa tuko Kigogo, na iko wazi. Haya ya kusema viongozi wa CUF wanakuja kwenye mikutano yetu si kazi yetu, kwamba viongozi wa CUF na wanachama wanaenda nyumba kwa nyumba kuomba kura za mgombea wa Chadema si kazi yetu na si kosa letu. Kwa mambo yote hayo ambayo tunayatuhumiwa ni mambo ya kutengenezwa, lakini kuonyesha kwamba kulikuwa na nia mbaya yalifichwa, hatukiyaletewa mpaka wajumbe wameitwa, wameenda kwenye kikao, mpaka wakamwambia utaratibu unatakiwa umpelekee huyo mlalamikiwa, ndo ameyaleta ya kutengeneza. Alitaka yapeleke namna hii, tusiyaone, tusiyazungumze, ili watoe hukumu wakati hayajaonekana, ionekana kama kuna makosa tumeyafanya. Tunajua Saranga, kwenye uchaguzi mdogo wa Saranga, Chadema walisimamishwa kufanya kampeni muda wote bila kuita kamati ya maadili, na hakukuwa na mashtaka ya maadili yaliyopelekwa, wakasimamishwa kwamba wasifanye kampeni kwa sababu ya hizi hila za chini chini. Lakini wanafanya hivi kwa nini? Nimalizie, atakuja kampeni manager, kuna mambo mengine ambayo amalizie, lakini mimi nimalizie hii ya kwamba kwa nini wanafanya hivi? CCM hawachaguliki Kinondoni. Kwa kawaida wakurugenzi hawa kwa maelekezo ambayo walishayapewa tayari ni kuibeba CCM. Kwa Kinondoni CCM haibebeki kwa mbeleko ya chuma wala ya kitambaa, kwa sababu Kinondoni walishalikoroga. Wamelikoroga toka 2015, ndio maana hawakuchaguliwa, lakini wamelikoroga zaidi kupeleka mtu ambaye katika falsafa ya kawaida ni sawasawa na wewe uwe Mkristo au Muislamu, ukiwa ndani ya msikiti au ndani ya kanisa, ukane Ukristu ndani ya kanisa au ukane Uislamu ndani ya kanisa. Ukane Uislamu ndani ya msikiti, sorry. Ukane Ukristo ndani ya kanisa au ukane Uislamu ndani ya msikiti. Halafu utoke nje ya msikiti dakika hiyo hiyo ndani ya kanisa, uingie kanisa la pili au msikiti wa pili, unataka kubatizwa au kusilimishwa. Mtulia amekana ubunge, dakika hiyo hiyo anarudi Kinondoni anataka ubunge. Sasa kwa namna hiyo hawezi kubebeka, lakini wanajua namna walivyomrudisha. Wanajua watu wa Kinondoni wamechukia. Wamechukia kwa sababu haiwezekani wewe, na sababu alizokuwa akizisema kwamba mimi najitoa kwa sababu ya kuunga mkono juhudi anazofanya Rais Magufuli, watu haiwaingii akilini, na watu wa Kinondoni wanakiri. Ni sawasawa na nesi hospitali ya Mwananyamala ambaye anataka kumuunga mkono mganga mkuu wa hospitali anayefanya kazi nzuri, akaacha unesi. Haingii akilini. Huwezi kaunga mkono kazi nzuri ya mganga mkuu wa hospitali wewe ukiwa nesi kwa kuacha unesi. Maana unakuwa uendelee na unesi ili uunge mkono hizo juhudi. Sasa unaachaje ubunge kwa kuunga mkono kazi nzuri ya rais, halafu unaenda kumuungia mkono wako? Na kama ingekuwa kumuunga mkono rais unaacha ubunge au udiwani, mbona wabunge wa CCM hawajaacha ubunge? Hawamuunge mkono? Sasa hayo mambo hayawezi kufanywa kwenye watu wenye akili wakayaacha. Kinondoni wana akili, wanajua hayo mambo ni giriba. Sasa mtu wa giriba hawezi kuwa kiongozi wa watu, watu wanajua. Sasa kwa sababu wamelikoroga ndio wanatafuta mbeleko ya chuma ya kumbebea, haipo. Mbeleko ya chuma ya kumbebea haipo. Na kwa hili yani ujanja ujanja wameufanya sehemu nyingi, lakini tunawaambia umetosha. Kinondoni hakutakuwa na ujanja ujanja, niwahakikishie. Kinondoni ujanja ujanja hautakuwepo. Twende kwenye kampeni kwa haki, tukatafute kura za watu wa Kinondoni, na atakayeshinda ndio atakayetangazwa Kinondoni. Ujanja ujanja mwisho hawatafanya ujanja ujanja. Kwa mimi nitaka ni register hayo, na mimi ndio mkuu wa operation hii. Ujanja ujanja haupo. Mheshimiwa Kuenea, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Kigaila. Na mimi nikazie tu baadhi ya maeneo na niseme machache. Moja, kwamba nitoe ufafanuzi juu ya nembo ya chama. Hata kama Chadema wangekuwa wanatumia slogan ya CUF, nembo slogan sio hati miliki. Slogan haijasajiliwa BRELA kuwa hati miliki ya mtu. Kwa hiyo mtu yote anaweza kuitumia, hata kama wangekuwa wanatumia, lakini hatujatumia. Nasema hata kama tungekuwa tunatumia, slogan sio hati miliki. Na ndio maana Magufuli aliweza kutumia slogan ya Chadema ya mabadiliko People's, na aliendelea kuwa nayo. Na akitokea mtu mwingine kesho akatumia slogan ya Magufuli ya kufanya push up kwenye majukwaa, hawezi kushtakiwa, ambapo Magufuli alikuwa anaifanya kwenye uchaguzi wa 2015. La pili, watu wa CUF au chama kingine chochote kuwapigia kampeni watu wa Chadema sio kosa, hata kama wapo hao watu. Mwaka 1995 baba wa taifa hili Julius Kambarage Nyerere alimnadi mgombea wa NCCR Mageuzi Paul Ndobo katika uchaguzi mkuu wa Oktoba wa rais wa bunge na madiwani mwaka 95. Paul Ndobo alikuwa anagombea ubunge kupitia NCCR Mageuzi.
Jimbo la Musoma vijijini, nyumbani kwa Mwalimu Nyerere. Mwalimu alisema hadharani kwamba kwenye urais mpeni Mkapa, msimchague Mrema, lakini kwenye ubunge mpeni nani? Ndogo. Na alipofika Arusha mjini, Chadema ilimsimamisha Edwin Mtei. NCCR walimsimamisha Makongoro Nyerere, mtoto wa Mwalimu Nyerere. Na CCM walikuwa wanamgombea. Mwalimu aliwaambia, hapa sinadi mgombea ubunge, chagueni wenyewe mlimtaka. Huyo ni mwanachama wa chama cha CCM, mwanachama namba moja na raia namba moja ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sio kosa. Lakini kwa nini haya yanatokea? Huyu mkurugenzi wa manispaa Kinondoni ni nani? Ambaye ni msimamizi wa uchaguzi. Huyu bwana kabla ya kuja Kinondoni alikuwa Bukoba mjini. Alikuwa halmashauri ya manispaa Bukoba. Katika uchaguzi wa mwaka 2015 alimtangaza Wilfred Rwakatare kwa mbinde baada ya kumshinda Hamisi Kagasheki. Huyu bwana anaitwa Aaron Kaguru Mjuli. Alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba. Katika uchaguzi mkuu wa 2015 alilazimishwa na wananchi wa Bukoba mjini kumtangaza Wilfred Muganyizi Rwakatare, mbunge wa Chadema na Ukawa, kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano. Alipokuja Kinondoni huyu alitukuta tunaunda halmashauri ya manispaa Kinondoni. Huyu ndiye aliyewaruhusu wa Pemba, wabunge kutoka Pemba na Unguja kuja kuingia kwenye manispaa Kinondoni kupiga kura. Huyu tukamkatalia. Na siku ya kikao cha halmashauri ya madiwani pale cha kwanza, huyu bwana kikao kilichelewa, alikuwa ameenda Lumumba kujisalimisha. Huyu mwambieni Kubenea amesema haya maneno, nina ushahidi nayo. Nilikuwepo kwenye kikao na ilikuwa briefing kwenye kikao kwamba mkurugenzi amechelewa kuja, ameenda Lumumba. Na picha zilionekana. Nilikuwa na search hapa kwenye mtandao, bahati mbaya sijaona, lakini zipo picha, mkienda kusearch kasa chini mtamkuta huyu Kaguru Mjuli amevaa t-shirt shati la CCM. Ni kada. Alipofika Kinondoni huyu akawahamisha wakagawa manispaa ya Ubungo ya Kinondoni, wakaunda halmashauri mbili, Kinondoni na Ubungo, ili kutuondoa sisi huku kutupeleka Ubungo. Maana hii halmashauri ilikuwa inaongozwa na Meya Jacob Boniface. Akawaondoa madiwani wetu halali hapa, akiwemo Susan Limo mbunge, akampeleka Ubungo. Mtoto wa Mambe Salma El-Maamry akampeleka Ubungo. Fatuma Mwassa ambaye alikuwa mbunge wetu wa Kafu akampeleka Ubungo. Akamruhusu Ndalichako profesa ambaye ni mbunge anayetafuta jimbo Kigoma sasa hivi na ambaye alienda kuapa Ilala, wakamkatalia, wakaja kumwapisha Kinondoni. Baada ya hesabu hizo wakawaruhusu watu wa Pemba kama Profesa Makame Mbarawa ambaye aligombea ubunge katika uchaguzi wa 2015 jimbo la Mkanyageni Pemba, akafanywa kuwa diwani katika manispaa ya Kinondoni. Kwa hesabu hizo walizozileta, CCM wakabaki na wabunge 18 au madiwani 18 na Chadema wakabaki na madiwani 16. Hila hizo. Kwa hiyo huyu mzee ni bingwa wa hila. Hana principle. Sio mtu wa principle. Ni kada. Sisi tunataka kumhakikishia na tunataka kuhakikishia umma Alituchezea kwenye uchaguzi wa meya. Hatuko tayari kuchezewa sasa. Sisi ndio watoto wa hapa mjini. Ametukuta hapa, atatuacha hapa. Hatuko tayari Dar es Salaam hii kuingiza kwenye mgogoro, kuingiza kwenye machafuko kwa maslahi ya mtu mmoja na genge lao. Tutalinda na kutetea haki za wananchi wa Dar es Salaam na Kinondoni kwa nguvu zetu zote. Tumekuwa tumepata taarifa kwamba hapo kwenye ofisi ya mkurugenzi hapo, ofisi ya mkurugenzi iko mita 100 kutoka kwenye ofisi hapa. Ukitoka hapo nje ofisi ya mkurugenzi ile pale. Lakini mkurugenzi katibu wetu ambaye ni mjumbe wa kamati ya maadili anapigiwa simu kutoka pale. Sisi tuko hapa. Tumekuwa tuna taarifa na tumewaona Paulo Makonda, DC wa Kinondoni, mkuu wa polisi, watu mbalimbali wakiingia pale kufanya vikao vya siri vya hujuma. Sisi hatufanyi mzaha. Tuliondoka kwenye uchaguzi tukieleza matatizo ambayo yapo kwenye uchaguzi huu, tukafikiri wenzetu vichwa vimekaa vizuri watarekebisha, wasipotaka kurekebisha atakayotokea wasituulize. Lakini hatuko tayari kuruhusu uchaguzi huu unavurugwa. Sasa kuna kazi chafu inafanyika sasa hivi ya kuandikisha wapiga kura, kuchukua shahada za wapiga kura zikisajiliwa kwenye madaftari ya CCM, zikichukuliwa namba za simu za wapiga kura, kwa maelezo kwanza kwamba daftari hivi vitambulisho hivi sivyo vitakavyotumika kwenye uchaguzi mkuu, amini kwenye uchaguzi mdogo, na kwa hiyo watapewa vitambulisho vingine. Jana tumeeleza jeshi la polisi hivyo, na tumekuwa tukiwaeleza wanachama wetu na watu mbalimbali wasitoe vitambulisho vyao. Lakini pili, wamekuwa wanakwenda nyumba kwa nyumba kupitia mabalozi wa nyumba kumi kuchukua shahada za wapiga kura, kuzisajili na kuchukua namba zao. Wamekuwa wakichukua shahada na kuzinunua ili kupunguza idadi ya wapiga kura na kuongeza kura feki katika uchaguzi huu. Tunaendelea kuwa wastaarabu, kuwaomba wananchi wasitoe vitambulisho vyao na kuliomba jeshi la polisi lichukue hatua. Lakini jana Mnyika alisema kwamba hao ni vibaka, washughulikiwe kama wezi wengine. Kwa hiyo tutapeleka vijana wetu mtaani, tusilaumiane kwenye hili, na tutafanya hiyo kazi ya kuzuia ulaghai wa namna hiyo. Na sisi kwa kweli, kama alivyosema Mheshimiwa Kigaila kwenye uchaguzi huu, yani hakuna uchaguzi mwepesi kwetu kama huu. Sisi kazi yetu ni ndogo tu, kuambia wananchi nani Mtulia ni nani. Mtulia amekopa bungeni milioni 500, fedha za mkopo wa bunge milioni 500. Kila mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano, tulipoingia bungeni sisi tulipewa haki ya kukopa kati ya shilingi 1 mpaka shilingi milioni 500. Mtulia alikopa milioni 500. Dhamana ya mkopo wake ni bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge maana yake dhamana ni nyinyi wananchi. Akakopa fedha ya gari milioni 90, ambayo milioni 45 unarudisha na milioni 45 ya kwako kama ruzuku. Ilikuwa inatolewa na serikali kuu. Mtulia akakopa kiinua mgongo chake. Wabunge sisi baadhi yetu wamekopa Kiinua mgongo, mabenki, benki ya Azania Benki, Azania Benki imeingia mkataba na bunge la kukopesha kiinua mgongo cha wabunge kwa riba ya 14%. Mimi ni mbunge, naongea vitu ambavyo nina uhakika navyo. Ukikopa milioni 105 kwa miezi 37 iliyobakia kwa wakati ule, wewe utalipa milioni 150. Na ndio kilikuwa kiwango cha mwisho cha mkopo wa mbunge kwenye ile kiinua mgongo. Mtulia amekopa milioni 105. Kwa hiyo Mtulia ameshachukua shilingi milioni 695 kwa muda wa miaka hii miwili, nje ya posho alizolipwa za vikao, nje ya ile fedha za kujikimu za kulala bungeni PDM, nje ya fedha alizolipwa kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa Kinondoni, amechukua zaidi ya milioni 695. Halafu leo arudi tena bungeni akapewa tena mkopo mwingine, maana ni mbunge mpya, anahesabika kama mbunge mpya akirudi. Kwa hiyo atapewa mkopo mwingine, atapewa mkopo wa gari wa milioni 90, atapata kiinua mgongo chingine. Sasa mimi nimekuwa kampeni manager, hiyo ndio kazi yangu ya kuambia wananchi, kwa sababu mimi nayafahamu hayo mambo na namfahamu vizuri Mtulia. Na hizo fedha Mtulia hakununua gari, Mtulia hakujenga nyumba, Mtulia hakununua baskeli. Aliishia kupanga hoteli ile pale ya Magomeni ya Travertine, akaweka ofisi ya mbunge pale badala ya ofisi za wabunge kubaki hapa kwenye jengo la mkuu wa wilaya. Fedha zote ziliishia kwenye ufuska. Akashindwa maisha, akashindwa kusomesha watoto wake shule, akaenda akauzwa kama mbuzi kwenye mnada kwa Chama cha Mapinduzi. Halafu CCM watu wamejitolea, wamejenga jimbo hili, wamejitolea kwenye chama chao, wamehangaika, wakataka kugombea ubunge hapa, Magufuli akamshusha kutoka Ikulu akamleta. Kwa hiyo ndugu zangu, katika mazingira hayo Mtulia na chama chake kipya hawezi wakauzika. Na yeye mwenyewe anawaambia CCM mwenyewe anasema, wanawaambia wananchi msifanye makosa ya mwaka 2015. Sasa makosa 2015 kumchagua nani? Mtulia. Sasa na sisi tunawaambia msifanye makosa ya 2015. Kwa hiyo katika muktadha huo ni lazima mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Kinondoni ahahe kutaka kukiokoa chama chake. Lakini sisi tunasema na hatutasema tu, tutaiandikia barua Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuilalamikia rasmi juu ya matendo yanayofanywa na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa Kinondoni, ili tunaweka rekodi sawa sawa, ili kesho na kesho kutwa tusije tukaulizwa sisi. Tutapeleka malalamiko rasmi Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tukipeleka pamoja na barua hizi zikiwa attached. Na mimi kama meneja wa kampeni nitahakikisha barua hiyo inaenda tume kesho asubuhi, kwamba huyu ndio mtu aliyemtuma kuja kusimamia uchaguzi hapa. Huyu anayejifungia ndani mwake, hajui hata kanuni, hajui chochote, anaenda kufanya vitu vya hila. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, tuwaombe sana, muambie CCM kwamba Chadema iko imara, na hao wanaolalamika hao sijui kafu wao wenyewe kafu hao, hilo genge linalolalamika la kafu linaitwa la kafu, wao wenyewe kafu wanawaita Mungiki. Nyie si ndio mnaandika au tunaandika sisi?
Wenyewe ndani ya kafu hilo genge linalolalamika linaloshiriki uchaguzi hapa lenyewe wanaita nini? Mungiki. Nyewe mmeshamkuta Maalim Seif kaja hapa. Yesu ndo katibu mkuu na mwasisi wa hicho chama. Amekuja kunadi mgombea wa hicho chama kinachodai cha kafu. Mtatiro ameshapanda hapo. Mbunge gani wa kafu Kambaya tu anazunguka nao. Hii ni CCMB. Kafu yenyewe halali. Hii ni kafu ya Mtungi. Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama. Lakini kafu yenyewe halali inasema inaunga mkono mgombea imara wa Ukawa wa Chadema. Sasa mimi sitaki kuingia huko kwa sababu muda utaongea. Mambo yatazungumzwa. Tulitaka hapa tueleze kuna hila za uandikishaji wa vitambulisho vya wapiga kura. Kuna genge la CCM linapita mitaani kununua vitambulisho vya wapiga kura. Tunataka waache mara moja. Vinginevyo tutawatuma watu wetu waende mtaani wakazuie hiyo biashara isifanyike. Nawashukuru sana.
Tunakushukuru sana Campaign Manager, uchaguzi huu na mgombea wetu na mkuu wa operation. Tunapata maswali kutoka kwa waandishi wa habari. Maswali atajibu kwa kadri ambavyo kama mmepeana ruksa. Baadaye baada ya kujibu maswali, mkuu wa operation atafanya wrap up ya press yetu na kutoa mwelekeo wa kutokea hapa. Maswali au maoni, hatukuandaa press statement. Kwa hiyo ningependa kama kuna mtu kuna mahali hujapata kwa uhakika ndani ya notebook yako kwenye tape recorder yako upate maswali, uulize maswali hapa ili tutoe ufafanuzi kabisa hapa hapa, usije ukatoka hapa na dukuduku. Ukimya maana yake ni kwamba hakuna maswali na kwamba tumeeleweka vizuri, si ndio? Nawashukuru sana mkuu wa operation na campaign manager. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa siku ya leo.
Basi nawashukuru sana jamani.
Asanteni sana.
Tutatoa nini? Tutatoa hizi nakala za barua ambazo wamezungumzia hapa. Kila mmoja ataweza kupata nakala moja.
Kabeba simu.
Tutatoa zote.